Wizara ilishatangaza, kwa maana waziri alishasema, nadhani kuanzia ile bajeti ya mwaka juzi ambayo ilikuwa ni 18 17 18 na imekuja kurudiwa 18 19. Tunachohitaji kwenye maeneo ya mipango miji ambayo yameshapangwa, hatuhitaji kuona kiwanja kinabaki wazi kwenye maeneo. Mtu ana kiwanja zaidi ya miaka 10, amepewa notisi kukumbushwa, hafanyi. Kwa maana yake ni kwamba hajawa tayari. Na ukizingatia katika maeneo haya mengine kuna watu wamemilikishwa, lakini yalikuwa maeneo ya watu wa asili. Kuna watu wanadai fidia zao katika maeneo yale. Sasa katika haya maeneo yenye migogoro ya aina hiyo, na kama yule mmiliki bado yuko pale na hajalipwa fidia, angalieni namna ya kuwamilikisha wenyeji wa maeneo yale, kwa sababu wamekuwa akidai sana fidia halipwi, lakini kiwanja kilishapewa mtu na hajaendeleza. Na hii ni kwa nchi nzima, sio kwa Ilemela na Nyamagana. Nimetoka Nyamagana pale, tumeongea nao pale kwenye kiwanja cha matofali. Anaitwa bibi mmoja ni Zena, sio anaitwa nani yule bibi? Bibi Tizira. Yule bibi yani ni kama yani ameshakata tamaa na maisha, na ukimwangalia mpaka unamhurumia. Lakini yuko kwenye eneo lake, hajalipwa fidia, kiwanja kimemilikishwa. Nilitoa maagizo kipindi kilichopita. Hivi unawezaje kummilikisha mtu mpya na mtu yuko pale na kiwanja na nyumba yake iko pale, then unamleta mtu mwingine afu huyo ahame? Mtu yuko pale kwa mabavu, fidia hailipwi na eneo ameshaanza na kulifanyia biashara. Kwa nini yule bibi asihame, abaki eneo lile na wale wenzie? Watafutieni maeneo mengine hawa ambao mlikuwa mmewapa maeneo haya. Kwa cha msingi pale, hayo maeneo ya Tizila na wenzie nisingependa niyarudie tena kuyazungumza. Nadhani wote mnajua nilitoa maagizo tulipokuwa shule ya msingi Ilemela. Walikuja wale walikuwa kama wanne, nikasema yale maeneo warudishiwe wenyewe. Hizo hati zenu zitengueni, kwa sababu tu kwanza hawajakidhi vigezo vya kuweza kuwa wamiliki halali. Pili, wanawasumbua wale mabibi. Umekwenda umempa kiwanja na yule bibi na nyumba yake iko mle, na kama alitakiwa yeye kumpa fidia hajampa, lazima pia hili lisimamiwe, lifanyiwe kazi. Tusingependa kuwa na migogoro ambayo inaweza ikatatulika. Wewe umetaka kiwanja, ulitakiwa ulipe fidia, fidia hujailipa. Leo ni mwaka wa 7 wa 8, na mtu mwingine anahangaika na hawezi kuendeleza eneo lake kwa sababu tayari limeshapewa mtu mwingine, lakini aliyepewa mwingine hajulikani yuko wapi. Kuna maeneo mengi ambayo watu wamemilikishwa hawajaendeleza, lakini wenye maeneo wapo na hawajalipwa fidia.